Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji katika chaneli yangu. Ninakushukuru sana kwa kuwa na muda mzuri wa kufuatilia chaneli hii pendwa kabisa ambayo imedhamiria kukufikishia neno la Mungu na kukuletea habari njema za kujifunza kwa habari ya kumjua Mungu. Leo ninao ujumbe ambao napenda tushirikiane pamoja, tupende kushirikiana pamoja, na natamani uweze kunisikiliza, uweze kusikiliza ujumbe huu ambao tamani tushirikiane pamoja katika siku ya leo. Acha nimshukuru Mungu ili kwamba tuweze kuendelea pamoja kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kunipa nafasi hii ya neno lako, na natamani pia niweze kuzungumza na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu anayetazama kipindi hiki au ujumbe huu, ukambariki na kumpa usikivu mwema anaposikiliza, akapate kupata ufahamu na elimu katika jina la Yesu, amen. Barikiwe sana, na unaweza kushare ujumbe huu kwa watu wengine ili kwamba waweze na wenyewe waweze kuelewa, waweze kufahamu. Nataka leo tusome ujumbe katika kitabu cha Biblia, Mhubiri sura ile ya 7 ule mstari wa 29. Biblia inasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri anatuambia kwamba Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wanadamu wenyewe wamebuni mavumbuzi mengi. Yako mambo mengi ambayo wanadamu wanabuni kwa lengo la kukosoa uumbaji wa Mungu, kwa lengo la kutoka katika ule mpango ambao Mungu alifanya. Watu wanabuni vitu vingi vya kuwatoa kwenye mstari wa kimungu. Wanabuni mambo mengi ya kuwatoa katika mstari wa kimungu. Kwa mhubiri anasema kwamba mwanadamu aliumbwa akiwa ni mnyofu, lakini mwanadamu amebuni mavumbuzi mengi. Kwa hiyo anapobuni mavumbuzi mengi, tafsiri yake ni kwamba anajitoa katika unyofu ambao aliumbwa na Mungu. Vile Mungu alivyokuumba inatakiwa uweze kukaa hivyo. Nimesoma mstari huu nilikuwa nataka kuongea kitu kimoja. Juzi kuamkia tarehe 1 mwezi wa 8, kuna kitu Mungu amenifunulia katika ulimwengu wa roho. Nikawa naona perfume. No, sio perfume, nilikuwa naona lotion. Lotion ambazo zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya kufanya watu wanaume waweze kuwaka tamaa na wengine waweze kuwa mashoga kupitia lotion. Shetani anavumbua vitu na kuwaonyesha watu kama ni vizuri, anaonyesha vitu ambavyo vinaweza vikamtoa mtu kwenye mstari. Ziko lotion ambazo nimefunuliwa nilikuwa naziona, na lotion zingine hata aina ya package zake zinatengenezwa wakati mwingine kwa mfumo wa maumbile ya mwanadamu, aidha wa kiume, hasa niona wa kiume. Ziko lotion zitatokea ambazo zile package zake zinavyoonekana ni mfano wa maumbile ya kiume au ya kike, na hizo zimelenga kubadilisha watu kutoka katika uhalisia wa jinsia zao na kuwapeleka katika uhalisia wa jinsia tofauti. Kwa mfano mwanaume kwa mwanamke, mwanaume kukubali kuweza kuolewa. Tunaona vitu hivyo, lakini pia sio lotion tu, ziko mpaka perfume. Kwa inatakiwa wewe mwana wa Mungu unanisikiliza au unasikiliza video hii, uwe makini sana na perfume, uwe makini sana na mafuta ya kujipaka, uwe makini na lotion. Ziko lotion zimetumwa maalum duniani ili kuwafanya watu kuongezea homoni za kike kama ni mwanaume na kuongezea homoni za kiume kama ni mwanamke. Maanake mwanamume aongezewe homoni za kike, mwanamke aongezewe homoni za kiume, na mwanaume aongezewe homoni za kike. Maanake homoni za kiume zikiongezeka kwa mwanamke, huyo mwanamke hatajiona kama ni mwanamke, atajiona kama ni mwanaume. Na homoni za kiume za kike zikiongezeka kwa mwanaume, huyo mwanaume hatajiona kama ni mwanaume, bali atajiona kama ni mwanamke. Kwa wewe mwana wa Mungu unayetazama video hii, nakupa angalizo, unapoenda kununua mafuta, mshirikishe Mungu, wakati mwingine mshirikishe Roho Mtakatifu ili kwamba kufunulie kama ni sahihi kwako. Kwa sababu sasa hivi wakati huu hatutakiwi kutumia kila kitu unachokiona kwamba ni mafuta au ni lotion unaona ni nzuri unaitumia tu. Hapana. Shetani ameongeza bidii kwenye kila kitu ili kwamba aweze kuteka watu. Anateka watu kupitia vitu. Viko vitu vingi ambavyo vimenajisiwa na shetani. Marosheni hayo mengine ambayo yametengenezwa kwa lengo la kusababisha homoni za kiume, lakini pia ndani yake yana maroho ya kipepo ya kishetani, ili kwamba mtu anapojipaka yale mafuta aweze kubadilishwa taratibu, na mwisho wa siku aweze kujiona yeye ni kama ni mwanaume ajione ni mwanamke, na kama ni mwanamke ajione kama anafaa kuwa mwanaume. Ninasema haya kwa sababu nimefunuliwa, nimeyaona. Lakini si hivyo tu, ziko perfume ambazo unakuta zimeandikwa mahususi kwamba hii ni perfume ya kiume, hii ni perfume ya kike. Hizi perfume mara nyingi unakuta zimewekewa viambata ambavyo vinachochea. Kama na maana imeandikwa kwamba ni mwanaume, ina maana mara nyingi unakuta zile perfume zinaongeza homoni za kike ndani ya mwanaume. Kwa mwanaume atajikuta anatamani kuingiliwa, kitu ambacho ni hatari sana. Mwanaume akishatamani kuingiliwa, maana yake hawezi tena kuwa mwanaume sahihi, maana yake atakuwa ni mashoga. Hawa mashoga nao waona wapo, wengine hawajatokea tu, wengine walitumia vitu na wakajikuta wanaisikia hiyo hali inaongezeka ndani ya miili yao, na kwa sababu hawakujua tatizo ni nini, hawakuelewa, na mwisho wa siku wamedumbukia moja kwa moja. Kwa wewe mwana wa Mungu unayenisikiliza, wewe ambaye umeokoka au ambaye hujaokoka, natakiwa umakini sana na mafuta, mafuta ya kujipaka. Shetani ameingia kwenye mafuta, ameingia kwenye lotion, ameingia kwenye perfume. Iko perfume niwahi kutumia perfume moja ya kiume, niwahi kutumia ile perfume ilikuwa na hivyo viambata. Kama sio Mungu nisingeweza kushinda, lakini kwa sababu ya Mungu niliweza kushinda. Unatumia perfume, ukimaliza unasikia hali ya kutamani kuingiliwa. Wanaopenda perfume muwe makini, mnaopenda losheni muwe makini. Kuna losheni unakuta zingine zimeelekeza kwamba hii ni ya kiume, muwe makini nazo. Kuna losheni zinaelekeza hii ni ya kike, muwe makini nazo. Nyingi zimeshanajisiwa na shetani kwa lengo la kutaka kuwabadilisha watu. Kwa hiyo uwe makini sana, kwa sababu shetani ameongeza bidii sana kwa kiasi kikubwa. Hili ni kwa ajili yako ili kwamba liweze kukusaidia. Kama vipi, ni bora uwe vile ulivyo kuliko kupata hasara, kuliko kuwa shoga ni bora usipake mafuta, kuliko kuwa msagaji ni bora usipake perfume na rosheni. Lakini zaidi sana kuomba uongozi wa Mungu. Wewe uliyeokoka, omba uongozi wa Roho Mtakatifu ili kwamba akuongoze kwamba ni kitu gani au ni mafuta gani yanaweza kufaa kuweza kukusaidia, kwa sababu wengi wanaangukia kwenye ile shimo pasipo kujua chanzo ni nini. Mafuta haya yanasababisha watu kuingia katika hizi roho za kishoga na kisagaji. Homoni za kiume zinakuwa zinaongezeka kwa wanawake, homoni za kike zinaongezeka kwa wanaume, kitu ambacho ni vice versa. Tunatakiwa tuombe sana na tuwe makini sana na mafuta unayojipaka. Mafuta mengine unaoweza kujipaka, unashangaa unaipenda perfume, unaipenda lotion fulani ina harufu nzuri. Perfume zingine zinavuta majini, zinavuta mapepo. Kwa wewe mwana wa Mungu unayenisikia sauti hii, unasikia sauti hii wakati huu, unayeniangalia, uwe makini sana na perfume, uwe makini sana na mafuta.
Uwe makini sana na vitu vya kujipaka. Uwe na makini sana na vitu vinavyobadilisha ngozi, vinavyokufanya ulikuwa mweusi unang'aa. Uwe makini navyo, hivyo vimekuja ili kukubadilisha. Biblia imesema kwamba Mungu aliumba mwanadamu mnyofu, aliumba mwanadamu mnyofu, lakini mwanadamu amefanya mavumbuzi mengi. Maana yake nini? Amejitoa kwenye mstari wa Mungu. Anamwambia Mungu, ulivyoniumba hivi haitoshi. Anaona kwamba ni bora ajipake hivyo vitu, abadilishe rangi yake, abadilishe ngozi yake, kwamba Mungu alivyomuumba haitoshi. Anamkosoa Mungu uumbaji wake. Mungu anakupenda, ndio maana nimekuja hapa kukuelezea kile ambacho nimekifunulia katika ulimwengu wa roho kama siri ambazo napeleka watu kuzimu. Vinafanya mtu anaingia taratibu taratibu, mwisho wa siku ananaswa kabisa kabisa. Nataka nikwambie mwana wa Mungu unayesikia ujumbe huu uweze kukusaidia na watumie na wengine, kwa sababu huu ujumbe ni ujumbe wa kuokoa watu, sio ujumbe wa kujipatia maslahi. Watumie watu ujumbe huu ili uweze kuwasaidia, ili waweze kuwa makini, ili waweze kuepuka, ili kwamba wasiingie katika majaribu haya. Haitakuwa vizuri kama ndugu yako ataingia katika kuwa shoga, kuwa msagaji, kwa sababu ndugu yako akishaingia kuwa msagaji, kuwa shoga, uwe na uhakika atafundisha na watoto wako, atawafundisha watoto wako. Kwa hiyo ukinyamaza, shetani hajanyamaza. Sambaza ujumbe huu ili kwamba ubariki na wengine wawe makini kuhusu mafuta unaoenda kujipaka. Shetani yupo kazini. Kwa hiyo tushare ujumbe huu watu waweze kuona na waweze kuwa makini na mafuta ambayo wanaweza kujipaka na perfume na rosheni ambazo zimeelekeza kabisa kwamba hii ni ya kiume, hii ni ya kike, na zingine hazijaelekeza. Lakini yote katika yote tunahitaji kumwomba Mungu au kwamba Roho Mtakatifu atuongoze katika kuchagua vitu aina ya mafuta na perfume na vitu vingine vyote. Ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Emmanuel, nakutakia baraka za Mungu na amani ya Kristo itawale katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.